Mtazamaji, karibu sana kutazama vipindi vyetu hapa Sanga Richa. Tunashukuru sana kwa kuendelea kutazama na kuangazia vipindi vyetu vinavyokuwa vikikujia moja kwa moja hapa Sanga Richa.
Mm.
Leo nimekuja na idea nyingine ambayo tutadiscuss hapa katika studio zetu za Sanga Richa, lakini pia utakuwa nami Emmanuel Sanga, siko peke yangu.
Mm. Yeah. Lakini utakuwa na mimi naitwa Frank Msirikali.
Yeah, huyu hapo Frank Msirikali leo tumefika naye hapa studio za Sanga Richa tupige naye story machache.
Mm.
Nimemtoa mbali sana huko. Karibu sana.
Ah, nashukuru sana. Nafurahi kuwa hapa.
Hata mimi nimefurahi kwa sababu
Ila hujanitoa mbali, tumekutana toka mbali.
tumetoka mbali wote, tumekuja kwa pamoja, tumeingia pamoja kwenye, tuko pamoja na watazamaji wetu hapo wanapotazama nao tuko pamoja nao.
Yes. Mm. Na tuko pamoja studio sasa. Mm. Tuko pamoja nao. Yeah.
Asante sana. Bwana, mimi nimefurahi sana kufika hapa kwako kwa maana watazamaji wetu watapata fursa ya kusikia utakachokizungumza na pia nitakachokizungumza.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini pia mtazamaji, kulingana na tutakachoendelea kuzungumza hapa, wewe utaruhusiwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba ya simu inayopita katika runinga yako hapo, na nitaitaja pia 0626997595.
Lengo kubwa ni kushare kati ya sisi na huyu anayetutazama. Kwa kama utakuwa na chochote cha kusema ni vizuri ukatuandikia kupitia au ukatupigia kupitia namba ambayo inapita hapo chini.
Yani tunataka tuongee public, yani duniani kote wasikie. Alafu tunaongelea kitu kimoja kidogo sana ambacho kinawagusa watu wengi katika ulimwengu huu. Vijana, vijana, vijana.
Vijana
Hii inaitwa vijana na challenge. Vijana na nini?
na changamoto.
Na changamoto.
Mm.
Aha, hivi kumbe nimetaja Kiingereza eh?
Shida ya Watanzania wengi wote wanataka kuchanganya maneno ya Kiswahili na Kiingereza. Ila ni vizuri kama tunatumia Kiswahili tutumie Kiswahili, kama tunatumia Kiingereza tutumie Kiingereza peke yake. Sasa vijana na challenge.
Kumbe
Inakuwa nzuri kusema vijana na changamoto.
vijana na changamoto, au sio?
Yes. Mm.
Nilikuwa nimefanya yale makodi mix, makodi switching.
Sasa bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja katika mada.
Yeah.
Mada inasemaje?
Yeah, leo tuzungumze kuhusu nini leo?
Kama tulivyosema, tuzungumzie vijana na changamoto.
Vijana na changamoto.
Na changamoto.
Unajua unaposema vijana na changamoto, ni kweli changamoto zipo.
Mm. Mhm.
Hata sisi ni vijana, si ndio? Manake hizo changamoto na sisi zinatuhusu au
Zinatuhusu kwa moja kwa moja.
moja kwa moja, kwa sababu na sisi pia ni vijana.
Ni vijana, ni vijana.
Lakini na vijana mnaotutazama hapo, na imani mnatufuatilia vizuri, hata kama ni mzee uliwahi kuwa kijana siku moja.
Mm, mm,
Na leo tunazungumza habari za vijana.
mm.
Ni muhimu pia na wewe mzee kututazama pia, kwa sababu yeah,
Yaani kikubwa ambacho tungependa watazamaji wakifahamu, katika hii dunia tunaoishi hakuna mtu yote ambaye kama si kijana sasa ambaye anasema mimi sikuwahi kuwa kijana.
ndio.
Hawa wazee ambao tunaona leo ni vijana wa zamani, na hawa vijana wa leo sasa upo muda watafika watakuwa wazee. Kwa hiyo kila mtu ana mawanda mapana kuzungumza katika mada hii ya leo.
Yeah. Kwa hiyo kuna siku na sisi tutakuwa babu manake.
Nadhani baada ya kama miaka 10, 15 inakuja mimi nitakuwa ni mzee wa makamu.
Tena na urefu wako wewe utakuwa unainama kweli kweli, yani hivi.
Kwa hiyo kila mtu anaweza akachangia chochote. Kama wewe si kijana wa sasa, utatupatia uzoefu ambao ulipitia katika miaka kadhaa iliyopita nyuma.
Yeah.
Tukimaanisha kwamba kila mtu amepita katika umri huu. Kama haujapita upo sasa.
Ni kweli.
Yeah.
Sasa Frank, katika vijana na changamoto, ulinikosoa kusema challenge, nimeacha.
Mhm. Mm. Vijana changamoto.
Vijana na changamoto.
Mm.
Kuna wakati vijana huwa tunafikia hatuaminiwi na wazazi.
Mm, mm, mm.
Yaani unakuta mzazi hamwamini kabisa kijana, akimwangalia anasema huyu huyu, kutokana na akiangalia vijana wengine wengi, kwa naamini mtoto wake ndio hivyo hivyo.
Mhm. Mm.
Hivi unahisi tatizo ni nini? Nini kinafanya mzazi ashindwe kumwamini kijana wake, mtoto wake pale nyumbani?
Asante kwa swali hili zuri, lakini haya mambo tunapaswa kuyatazama katika muktadha wa aina mbili. Muktadha wa kwanza tukatazama katika mtindo wa kule kanisa tunasema wa kiroho, lakini muktadha wa pili tukatazama katika mtindo wa kijamii, maisha ya kijamii.
Yeah, kijamii.
Kiroho tunaishi katika ulimwengu ambao siku hizi huu tuliopo sasa, kumcha Mungu umekuwa ni ushamba.
Ni ushamba mtu.
Nadhani wote mwenyewe utakuwa ni shahidi.
Ni kweli kabisa, kuna baadhi ya vijana wanaogopa hata kushika Biblia, kupita hivi barabarani anaona kama jau.
Lakini ukishika Biblia anasema huyu bwana huyu zilipendwa huyu.
Yeah, ni kweli.
Kidogo ni old fashion. Lakini pia mtu ambaye amefuata mambo ya dunia huyo anakuwa mjanja.
Yeah.
Yaani uhuni umekuwa ndio ujanja.
Ya kizazi kipya.
Kizazi kipya. Yaani ukitembea umevaa nguo baadhi ya viungo kwa mabinti viko vinaonekana wazi, unaonekana ujanja. Ukitembea kwamba unavaa jeans kijana imechanika chanika chanika, imeliwa na panya, huo ndio ujanja, yaani ndio fashion.
Kama imeliwa na panya vile. Kumbe ndio ilivyotengenezwa. Yeah.
Kwa hiyo tunaishi katika ulimwengu ambao yani utakatifu, uchaji Mungu umekuwa ni ushamba, na kufuata hizi tamaduni za kidunia ndio umekuwa nini? Ndio umekuwa ujanja, maendeleo. Sasa tuje kwenye swali lako la msingi.
Yeah.
Kwa nini umesema? Kwa nini hatuaminiwi?
Kwa nini vijana tunafikia wakati wazazi hawatuamini kabisa?
Wazazi hatuamini.
Wana mashaka kabisa na sisi.
Moja ni kwa jinsi ambavyo tumekubali kujichanganya na mambo mengi ya duniani, makundi,
Aha. Magroup.
magrupu mbalimbali.
Yeah.
Leo hii ukipita huko mitandaoni kuna magrupu ambayo mada nyingi zinajadiliwa huko. Ukitembea njiani kuna vigenge, magenge ya mitaani, watu wengi wanafanya mambo mengi maovu. Wakati fulani nilikuwa kule Dar es Salaam nikanasikia kuna makundi yanakuita panyarodi, mara hivi mara nini, watoto mbwa na vitu vingine. Haya yote yanapelekea vijana, wazazi wasiwaamini vijana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu ambao wanafanya hayo ndio ambao tunasoma nao mashuleni.
Hawa hao na wengine ni marafiki zetu.
Hao wengine marafiki zetu, ndio kampani yetu tunacheza nao mpira katika viwanja vya mpira.
Kwa mzazi akiangalia hapa.
Kwa hiyo mzazi haoni tofauti kuliona mimi Frank, rafiki yangu ndiye yule fulani John Sanga, ambaye Sanga jana aliiba, na huyu Sanga mimi kutoka shule nipo naye karibu, tunapiga naye story.
Ehe, lakini mimi sikuiba. Huu ni mfano.
Sasa ya wewe kuiba, lakini nilikuwa nataka tupate hiyo picha halisi.
Mfano, si ndio?
Yaani kwamba wewe umeshiriki katika tukio fulani ambalo ni ovu, na wewe ni rafiki yangu, tukienda shule tuko pamoja, tukirudi tuko pamoja, na mzazi anaona kwamba yule mwanangu yuko na rafiki yangu, anaanza kujenga maswali kama yule amefanya kitu rafiki atakuwa ameanza kumfanyia tabia mbaya, labda huo alimpa mimba mtu fulani pale, na mimi ndo natembea naye, anaanza kuweka maswali, ile imani inapungua, inapotea,
Inapotea kabisa. Hiyo ndio inafanya wazazi washindwe kutuamini.
wazazi wanashindwa kutuamini.
Hii ni changamoto kweli kweli. Hebu mtazamaji, tuweze kupitia jumbe ulizozituma kupitia namba ya simu 0626997595. Tuliwaahidi kuwa tutasoma.
Tushirikiane pamoja.
Yeah, huyu anaitwa Kefrin kutoka Mwanza. Swali nasema kwa nini vijana hatuaminiwi na wazazi? Yeye akajibu jibu fupi sana akasema matendo ya watoto. Matendo ya watoto kama ulivyokuwa unajaribu kugusia.
Mtendo wa watoto.
Lakini mwingine anasema kulingana na maadili waliotulea na sisi tukikua tunaiga mambo yasiyofaa na kuanza kuwadanganya wazazi wetu. Huyu anaitwa Joyce anatoka University of Arusha.
Wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
Na hii ina mantiki kwa sababu familia nyingi za leo, Biblia inasema kwamba mwalimu wa kwanza wa mtoto ni nani?
Yaani kweli kabisa. Ni mzazi.
Ni mzazi.
Yeah.
Lakini familia nyingi mwalimu wa kwanza amekuwa si mzazi tena, amekuwa ni house girl, binti wa kazi.
Hiyo ni kweli kabisa. Na
Baba yuko busy na majukumu ya kazi, mama yuko busy na majukumu ya kazi.
yeah.
Mtoto akitoka shuleni, mtoto mdogo anakuja anatoa na house girl. House girl anamwambia akirudi tu mpatie chakula tu aende afanye ile homework au aende tuition. House girl muda wote amefungulia mzigo wa Diamond pale nyumbani.
Hiyo inakuwa changamoto.
Inakuwa changamoto, watoto hawapati malezi stahili kwao.
Lakini huyu Joyce kutoka University of Arusha amegusia kwamba wakati mwingine wazazi wanatulea katika zile njia nzuri, alafu tunafika mahali tunageuka.
Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hadi atakapokuwa nini?
Mlee mtoto impasayo
Atakapokuwa mzee.
atakapokuwa mzee.
Sasa inakuwaje kama unamlea mtu katika njia hii, alafu inafika muda fulani hapo anakengeuka, anakwenda anaacha? Biblia inaweza kusema uongo kweli?
Hebu kwanza tuende sawa hapo.
Ehe.
Twende taratibu kwanza. Basi kumbe inawezekana huenda tukawa tunashuhudia malezi ya wazazi wakidhani ya kuwa ni sahihi. Unajua Biblia inavyosema katika njia impasayo, wazazi wengi huwa wanajaribu kulea watoto katika njia iwapasayo watoto. Lakini baadhi ya walezi huwa wanaamini kuwa impasayo ndio inayompasa.
Ya kumbe shida ipo kwa nani?
Kumbe sio inayompasa. Kwa mzazi kutambua, je,
Si shida ipo kwa wazazi.
kutambua kwamba mtoto njia inayompasa ni ipi sasa?
Ni ipi?
Ni ipi?
Ni ipi?
Biblia si ndio imesema?
Biblia ndio imesema.
Kumbe cha msingi ni kuiuliza Biblia zaidi na zaidi, njia ipi ya
Kwa hiyo ukitaka kuifahamu hii njia ya kumlea mtoto lazima tuifuate Biblia tuelekeze hiyo njia sahihi.
Yeah. See, hiyo mimi nimejifunza kitu. Mimi nitaanza kuiuliza zaidi Biblia katika masomo. Unajua sisi ni wazazi wajao.
Sababu ni sisi ni wazazi watarajiwa.
Watarajiwa.
Sijui baada ya muda gani utakuwa mzazi.
Mimi sitalizungumzia kwa sasa. Lakini Frank, nisome ujumbe wa mtazamaji mwingine.
Karibu.
Anasema Ni kwa sababu kijana anapokuwa amevuka miaka 18 kwenda mbele, kuna mabadiliko mbalimbali huwa yanatokea kiakili, kifikra, inapelekea mtu kufanya maamuzi atakayo yeye. Huyu anaitwa Nuru kutoka Matai, Sumbawanga, mkoani Rukwa. Anasema mtoto akifikia miaka 18 pale kuna mabadiliko mbalimbali yanatokea.
Lakini tukirudi nyuma kidogo, miaka 14 mtoto bado huyu
Mtoto amesema kuwa mtoto akifikia miaka 18, yeye yule alikuwa mtoto 17, akifikia 18 anakuwa mtu mzima, lakini bado ni kijana.
au anakuwa si mtoto tena sasa, anakuwa mtu mzima. Lakini tunarudi pale pale, Biblia inasemaje?
Mlee mtoto katika njia impasayo hata atakapokuwa mzee,
Katika njia impasayo, naye hata yeye hata kwa nini? Kumbe 18 si mzee. Kwa kama akifika 18 hapo akaacha njia, bado tatizo lilikuwa kule nyuma.
bado ni kijana. Kule nyuma.
Kule nyuma kwa kuna tatizo bado.
Kumbuka mada yetu tunasema vijana na changamoto.
Vijana na changamoto, na changamoto.
Na kwa nini vijana hatuaminiwi? Vijana wanaweza wakazidi hata 18, 19, bado ni kijana, yuko pale nyumbani.
19, 20 mpaka 25 mpaka 35 ni vijana hao.
Ya, ni kijana huyo. Huwa lakini mwingine anaitwa Baraka Leonard kutoka University of Arusha anasema vijana hatuaminiwi kwa sababu moja, tabia ya kudanganya isiyobadilika, na mbili, visingizio visivyoisha. Niunganishe na huyu mwingine anasema ni kwa sababu ya tabia alizonazo. Anaitwa Dada Amina kutoka Uyole jijini Mbeya kule Green City.
Green City.
Anasema tabia. Kumbe amegusia vile vile ambavyo tumekuwa tukivisema hapa.
Yeah.
Mambo ya tabia.
Lakini mi nadhani mbali na kuwalenga moja kwa moja wazazi, ziko sababu ambazo zinapelekea vijana wenyewe,
Yeah. Yeah, kama ambavyo umejaribu kuchangia watazamaji wetu,
kama vile jaribu kujengea video watazamaji wetu, tabia zetu wenyewe.
tabia zetu ni mbovu.
Na hizi tabia hata kama tumefundishwa vizuri na wazazi, kwa wazazi akatumia nguvu nyingi sana kumkunja samaki angali mbichi, wanasema akiwa mkavu hatakunjika tena, angali mbichi.
Yeah.
Lakini hapo mbeleni hapo, kama bado kusema awali kwamba kutokana na magroup, lakini pia kutokana na zile tabia ambazo tunazipata baada ya kukua, marafiki na vitu vingine na vitu vingine hapo, tutasababisha tusahau yale ambayo tumefundishwa hapo zamani na wazazi.
Yeah. Yeah, ni kweli. Anasema ujana ndiyo sababu kubwa na kutojali kabisa. Kutojali, unakuta mtu anapewa kazi, anafanya huku anachati. Hii mpya tena. Lakini pia anasema na pia kumdanganya mzazi mambo ambayo anajua ya kuwa unamdanganya. Huwa anaitwa Marius Mabruk kutoka UOA jijini Arusha.
Jijini Arusha.
Naye amecomment hapa tabia twetu sisi vijana pale nyumbani, utakuta umekamatia simu yako huko Instagram, huko WhatsApp, na wakati mwingine ni SMS za kawaida.
Za kawaida kabisa.
Mzazi anakupatia kazi, unafanya mkono mmoja, mwingine una chati, muda unaotumia kumaliza kazi ni mwingi.
Haufanyi.
Mzazi anakuwa na mashaka, huyu anafanya nini kwenye hiyo smartphone yake?
Na hii pia imepelekea vijana wengi leo kuwa hatupendi majukumu, hatupendi kazi.
Ya, ni kweli.
Mitandao ya kijamii imetupelekea muda mwingi kujisahau vijana, kuwa na poor performance katika masomo, katika kazi na vitu vingine. Hatupendi kazi kwa sababu gani? Tumejielekeza zaidi katika mitandao ya kijamii. Lakini turudi pale katika mada yetu ya msingi. Nini tumesema?
Kwa nini vijana hatuaminiwi na wazazi?
Kadiri vijana hatuamini na wazazi.
Kumbe hapo tunakuja ku conclude sasa kwamba kuna sehemu mbili ya vijana kutoaminiwa na wazazi. Moja, kuna eneo la mzazi, lakini mbili, kuna eneo la vijana. Lakini mimi naona sehemu kubwa sana inayofanya wazazi wasituamini ni sisi vijana wenyewe hatujiaminishi. Unajua wazazi wanavyomwamini kijana ya kuwa mimi kijana wangu yuko vizuri, akamkuta sehemu moja ameenda tofauti, anapoteza matumaini kote kabisa.
Ya, wanasema baya moja linafuta mazuri yote ya zamani.
Ya, kwa hiyo vijana tunatakiwa kuwa makini sasa. Unajua unavyoishi pale na mzazi nyumbani, umakini wa kuishi naye. Kuna mabadiliko yale yapo, hayana budi kutokea.
Kutokea.
Mtoto anavyokuwa kuelekea ujana ujana pale, kuna mabadiliko yale, unakuta mtoto ana kiburi, alikuwa mjibu mzazi, sasa anaanza kumjibu anavyotaka.
Kuna baadhi ya stage pale unaweza kuzipitia.
Yeah,
Zile stage zinakuwa na mabadiliko fulani.
ni kweli.
Na yale kwa kila kijana lazima anatokea, haijalishi kwamba ni wa kike au wa kiume.
Yeah, hiyo ipo.
Yale yapo na hatuwezi kuyakwepa. Lakini kikubwa ambacho labda ni tunapokaribia kufika mwisho sasa. Tunaposoma Biblia tunaona wapo vijana wengi ambao tunawaona. Mmoja wapo ni Yusufu, kijana ambaye pamoja na kupitia changamoto nyingi za maisha, lakini bado aliendelea kuwa mwaminifu. Na huu uaminifu wake ulimpelekea yeye kuendelea kuaminiwa na kila mtu aliyekuwa anakutana naye, si wazazi tu. Maana unapokuwa mwaminifu, imani haiwi kwa wazazi tu peke yake, bali kwa jamii yote inayokuzunguka.
Mpaka mtaa mzima.
Ya, ukisoma vizuri Biblia unaona jinsi ambavyo baada ndugu zake kumuuza, bado akaendelea kumtegemea Mungu. Na Mungu akamlinda na kwenda akaenda huko Misri kwa watu ambao mataifa mengine ambao hakuwahi kukutana nao, lakini bado aliendelea kuwa mwaminifu na Mungu akamnyanyua zaidi na akazidi kuwa juu na baadaye akawa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Nini ambacho tunajifunza hapa? Sisi vijana wa leo, hasa vijana wa Kitanzania, tunapaswa kuwa waaminifu. Mwaminifu unapata kwa kile ambacho umepewa kukiangalia, kile ambacho unacho, hata mwili wako unapaswa kuwa mwaminifu kwa mwili wako ambao Mungu amekupatia kama zawadi. Hivyo uaminifu una generalize mambo mengi sana, kuanzia the way unavyovaa, the way unavyobehave, maneno unayozungumza, vitu unavyovifanya, vyote lazima tuwe waaminifu, na tunapokuwa waaminifu Mungu anazidi kutunyanyua. Hivyo mimi nitoe wito kwa kila kijana anayesikia, mzazi, hata na ambaye vijana wote ambao tulipita vijana zamani na tunatamani tu vijana kwa sasa hivi, tujitahidi kuwa waaminifu. Tunapokuwa waaminifu, thawabu ya uaminifu ni Mungu kutuinua juu. Asante.
Asante sana mtazamaji. Mimi natoa wito jamani, vijana tubadilike. Huo ndio wito wangu. Wewe umetoa wito wa kichungaji kwa sababu mchungaji, na mimi natoa wito wangu wa kitangazaji. Vijana tubadilike. Asante sana kwa nyinyi ambao mmekuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Nashukuru sana Jabei kutoka Arusha mjini, Ruth Mlema. Nimeona muda umeniishia sana, sitaweza kusoma jumbe zenu wote. Asante sana Catherine kutoka Mwanza, Joy kutoka University of Arusha, Baraka Leonard, kuna Marius Mabruk, Jabei pia. Nashukuru sana kwa kuendelea kutuunga, lakini bila kumsahau dada Amina kutoka jijini Mbeya, lakini pia Joyce kutoka UOA jijini Arusha, lakini pia bila kumsahau Nuru kutoka Matai, Sumbawanga, Rukwa kule mwisho wa nchi kule.
The Green City. So, mwisho wa nchi kabisa.
Kuna sifa moja ambayo ipo kule lakini sipendi kuitaja kwa sasa hivi. Asante sana. Ulikuwa nami Emmanuel Sanga, lakini sikuwa peke yangu.
Pia ulikuwa na mimi Frank Msirikali. Karibu sana
Tulikuwa tunajaribu kuzungumza vijana na changamoto, vijana na changamoto.
na changamoto.
Asante sana. Nikuage, hatuna la ziada tena. Tukutane wakati mwingine tutakapozungumza kuhusiana na mada zingine. Cha msingi Mungu tu atusaidie vijana.
Atusaidie tuweze kuwa waaminifu.
Maana dunia sasa hivi inahitaji vijana waaminifu.
Na hili kwa sababu tu muda umeisha. Mama White anasema katika kitabu cha Education, hitaji kubwa la ulimwengu ni hitaji la watu, watu ambao hawatakuwa tayari kununuliwa kwa namna yote.
Yeah. Yeah.
Watakuwa waaminifu, yaani ndani ya moyo wao utakuwa kweli itakaa ndani ya moyo wao. Na hili si hitaji tu la Mungu pekee, hata nchi zinahitaji watu waaminifu. Hata serikali yetu inahitaji watu waaminifu. Hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Magufuli anahitaji watu waaminifu.
Wafanye kazi kwenye serikali.
Serikali, watu ambao watakuwa na hofu ya Mungu. Mimi tuishie hapo. Mungu atubariki sana.
Muda mchache, mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Emmanuel Sanga, bye bye.
Bye.